Na mpenzi wa soka, zamu sasa ni yako. Kenya itatuma kikosi thabiti kwenye makala ya 32 ya michezo ya Olimpiki jijini Tokyo, Japan, yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 23 mwezi Julai hadi tarehe 8 mwezi Agosti, ndiposa iandikishe matokeo bora ikilinganishwa na mwaka 2016. Haya ni kulingana na kinara wa kamati ya Olimpiki humu nchini Paul Tergat. Tergat aliyesema haya wakati wa makala ya 17 ya tuzo za SOYA yaliyoandaliwa huko Naivasha, huku mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia ya mbio za nusu marathoni Peres Jepchirchir na mshambulizi wa Harambee Stars Michael Olunga wakituzwa kuwa wanamichezo bora wa mwaka 2020.
Kinara wa NOC Paul Tergat ana uhakika kuwa Kenya itaakilishwa na kikosi imara kwenye michezo ya Olimpiki nchini Japan na kitaandikisha matokeo bora ikilinganishwa na mwaka 2016 nchini Brazil.
Our sportsmen and women are all now aligned to deliver their patriotic duty, which, and I say this because every time that all sportsmen goes outside there, first of all, you put on the national colors, you represent, you carry the flag. When you win, you don't win for any other country. You win because you are representing 50 plus million Kenyans outside there or back at home.
Tergat aliyasema hayo wakati wa makala ya 17 ya tuzo za SOYA za kuwatuza wanamichezo bora wa humu nchini, ambapo Peres Jepchirchir na Michael Olunga walitoa tuzo za mwaka 2020. Olunga aliridhisha zaidi katika ligi kuu ya soka nchini Japan huku akiifungia timu yake Kashiwa Reysol mabao 28. Jepchirchir kwa upande wake alivunja rekodi ya dunia ya mbio za nusu marathoni mara mbili katika muda wa majuma 6 na pia akashinda mbio za marathoni za Valencia kwa muda wa saa 2 dakika 17 na sekunde 16. Wakati huo huo, kaunti ya Nakuru imetangaza kuwa itakarabati uwanja wa Afraha kufikia viwango vya kimataifa na pia kujenga shule ya michezo ya kukuza talanta za chipukizi kwenye eneo hilo. Barclay Fedha, Michezo, Darubini.